Serikali ina mipango mingi sana ya kuendeleza sekta ya michezo. Kwanza kabisa, tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake ya dhati ya kuweza kuendeleza sekta ya michezo. Na katika hilo Mheshimiwa Rais ameanza kuboresha miundombinu ya michezo kama nilivyosema, ameanza kwenye mchezo wa football. Tayari serikali kwa sasa hivi inakwenda kujenga viwanja vipya vya michezo, lakini vile vile inakwenda kuboresha viwanja vya michezo. Kwa mfano, kwa sasa hivi kuna ujenzi wa uwanja wa football mkubwa kabisa unaendelea Arusha, kiwanja cha namna hiyo kitakuja kujengwa Dodoma, lakini uwanja wetu mkubwa wa Benjamin Mkapa unakarabatiwa kwa kiasi kikubwa kabisa. Lakini kama nilivyosema kwamba Mheshimiwa Rais hajasahau mchezo wetu wa basketball pendwa, ambako leo tuko hapa kwa kuanza ule uwanja wetu wa indoor stadium, uwanja wa taifa pale wa basketball upo kwenye ukarabati mkubwa, unakwenda kubadilishwa, unakuwa indoor stadium ya basketball wa kisasa. Lakini Mheshimiwa Rais hajaishia hapo tu. Sasa hivi kuna ujenzi unaendelea wa Sports and Recreation Center Dodoma, ambapo kutakuwa na viwanja mbalimbali kikiwemo kiwanja cha basketball kitajengwa pale. Recreation Center nyingine inajengwa Dar es Salaam pale kwenye eneo changamani la uwanja wa Benjamin Mkapa. Vile Mheshimiwa Rais ana mpango wa kwenda kujenga Sports and Arts Arena pale Kawe. Kwenye ile Sports and Arts Arena mle ndani kutakuwa na viwanja vya michezo mbalimbali ikiwemo uwanja wa basketball wa kisasa ambao utamiti standard za kimataifa. Kwa hiyo tunaona dhamira ya serikali katika kuendeleza sekta ya michezo, na ndio maana tunasema kwamba sekta ya michezo pamoja na jitihada za serikali, lakini vile vile inahitaji wadau. Kwa hiyo tunawapongeza sana BetPawa kuweza kusupport harakati za serikali katika kuendeleza michezo. Katika hilo ni waombe tuweze kuobserve vitu vitatu muhimu. Tuwe na transparency katika huu mkataba na tuwe na accountability katika huu mkataba vile vile, lakini huu mkataba utusaidie kufanya kuendeleza mchezo wetu uwe na tija katika kuendeleza sekta nzima ya michezo. Pongeza sana kwanza Shirikisho la Basketball Tanzania kwa kuweza kuwa na mkakati mzuri wa kuweza kupata wadhamini hawa. Lakini vile vile kama serikali tunaipongeza sana kampuni ya BetPawa kwa utayari wake wa kuweza kuthamini ligi ya mpira wa kikapu Tanzania. Hiyo binafsi niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma.
Ni ukimpata lazima umlinde at the maximum cost kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni za kimkataba, lakini za kiserikali pamoja na za mdhamini. Lengo ni kuhakikisha kwamba Tanzania nzima ya mchezo wa kikapu watu wanafaidika na kilichopo. Mara ya kwanza walitaka tusaini kandarasi ya miaka 4, lakini mimi kama rais nilishauri tusaini kandarasi ya mwaka mmoja ili watuone sisi tunafanyeje na wao waridhike na sisi katika utendaji wetu, kwa sababu mara nyingi unaweza kusaini kandarasi ya muda mrefu alafu wewe ambaye umesainiwa kandarasi usifanye vizuri. Kwa sisi kama management ya mpira wa kikapu tulisema hapana, tusaini kandarasi ya mwaka mmoja. Ule mkataba umeweka hicho kifungu kwamba unavokuja unaongeza tu kusaini mkataba na kuongeza thamani ya mkataba, na tunategemea tutasaini kandarasi za muda mrefu. Lakini yote yalikuwa ni kwa ajili ya kufanikisha kupata mdhamini kwa ajili ya ligi ya taifa ya mpira wa kikapu. Kwa hiyo udhamini huu umeanza kwenda kuwapa wachezaji fedha. Moja, kwanza limeongeza thamani ya mchezo, pia limesaidia wachezaji watajitoa na kucheza na kujua kwamba wanathaminika na mchezo umeanza kuthaminika.
Naitwa Bora Ndanyungu, ni afisa masoko wa kampuni ya BetPawa Afrika Mashariki. Leo hii tuna furaha sana kuja kufanya sponsorship hapa Tanzania kwa ajili ya mchezo wa kikapu, yani basketball. Na tumetoa locker room bonus sponsorship kwa Tanzania Basketball Federation ambayo inalenga mahususi kwa ajili ya wachezaji. Ligi kuu inaendelea, timu ambazo zitakuwa zinashinda wachezaji watakuwa awarded pesa kiasi cha shilingi 140,000, wachezaji 12 na technical staff watu 4. Kwa hiyo tutakuwa tuna award watu 16 kwenye winning team shilingi 140,000 ambazo zitaenda direct kwenye simu zao za mkononi. Kwa hiyo hii sponsorship inalenga kuhamasisha wachezaji kuendelea kucheza wakiwa wanahamasika kwenye huu mchezo wa basketball. Kwa hiyo tuna kiasi kijumla ya kiasi ambacho kinaenda kuwekezwa kwa wachezaji tu ni zaidi ya milioni 140.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.